Wamenipata kwenye uwanja wangu wa kujidai. I had to shop.
Mambo, naitwa Nike, unaitwa nani?
Poa, naitwa Lola.
Wow, you look good. Unaweza kunipa 360?
Yeah, girl.
Oh. Clocky. Umependeza sana sana sana.
Oh, thank you so much.
I like your style. Kuanzia ulivyo style hii kitenge kichwani, kila kitu. Unaweza kuniambia kwamba hii ni tradition ya wapi?
Okay, so I'm giving Nigerian vibes kwa sababu first I'm a big fan ya hizi kuanzia movies za Nigeria, their traditional dances, the way they dress, yani I just love the way they are. So this inspiration is from Nigerians, yani like from vitenge, the beards, kila kitu.
Achalugo. Naomba uniambie kitu ambacho yani kwenye sanaa unatamani uwatoe watu hasa wenye mtazamo hasi kuhusu lazima ya sanaa. Kwa kuwa wewe sidhani kama ni miongoni mwa watu wanaosoma creative arts, lakini unavutiwa zaidi na vitu wanavyofanya. Je, unaweza kumwambia nini yule mtu ambaye yuko nyumbani anaona kwamba sanaa ni nini? Yaani sanaa ni kitu ambacho hakina deal. Wewe unamwambia nini?
Okay, cha kwanza sanaa ni ajira, sanaa ni burudani. Wewe ukiwa na stress, ukiwa na nini, yani this is something ambayo you can show off, yani you can show off ama you can learn from. Unaweza pia ukajionyesha kwamba like I can do this, naweza kujifunza pia, kumbe hiki na hiki naweza nikafanya, kumbe hichi pia naweza nikajifunza. So yani ni opportunity like ya kila mtu. Kwa mimi I'm inspired sana kwa sababu it's something nimeanza kufuatilia even before sijaanza kusoma UDSM. Yani nimekuwa nikivutiwa na mambo yanayofanyika huko kwenye sanaa hizi. Kwa hiyo yani like most of the sanaa blast na kuwepogi wakiwa wanafanya audition zao na kuwepogi, though waga si participate, lakini this time wamenipata kwenye uwanja wangu wa kujidai. I had to shop.
Okay, unaweza ukatuambia nani designer wako, nani amekudesign usiku mzima?
Nimejidesign mwenyewe head to toe.
Wow. Oh. Hapo umenikosha zaidi. Okay, nimefurahi zaidi kuwa na wewe leo Lola. It's me your host Nike. Karibu tena, endelea kufuatilia vipindi vyetu katika Student Connect.